Mheshimiwa EsterBulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipa nafasi. Najikita katika swali lake la jibu la msingi la Mheshimiwa Waziri. Amesema walisitisha mafunzo ya vijana kwa sababu kuna mambo mnataka kuyaweka sawa. Tunajua moja ya mafunzo ya vijana wa JKT wanayopewa ni pamoja na matumizi ya silaha na mbinu mbalimbali za kivita na ulinzi wa nchi yetu. Naamini serikali inajua ni idadi gani ya jeshi la akiba wanaowahitaji. Je, katika kuhakikisha mnajipanga vizuri, kwa nini msihakikishe mafunzo fulani fulani ya silaha wanapewa watu kadhaa ambao mnajua wataajiriwa katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na wale wengine ambao hawaajiriwi wapewe mafunzo ya ujasiriamali ili waende kujiajiri wenyewe? Tukifanya hivyo, sio wote waaminifu watakaopewa mafunzo ya kutumia silaha na ya kivita wakayatumia vizuri wanapokosa ajira.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bulaya kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kwa vijana na ziko sababu za kufanya mafunzo na uko utaratibu mzuri wa kufanya mafunzo. Hatufanyi mafunzo tu kiholela Mheshimiwa Naibu Spika, tunafanya mafunzo kulingana na mahitaji na matumizi ya nguvu kazi ya vijana tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mafunzo haya tunayofanya yana dhamira ya kulifanya taifa letu likae katika hali nzuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.